Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahli na sahaba zake na wadau wote wa kuuhami Uislamu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiufishe Uislamu kupitia mikono yetu, bali atujalie kwa miongoni mwa watakaodumu katika kuutumikia Uislamu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allahumma amin. Katika darsa iliyopita tulikuwa tunaangalia namna tunavyoweza kujipamba na sifa za wacha Mungu ama sifa za waumini zinazoweza kutufikisha katika daraja ya uchamungu, na tukasema sifa ya uchamungu si kitu natural, sio sifa natural katika maumbile ya binadamu, bali ni kitu ambacho lazima kujilazimisha kutafuta hizo sifa. Na tukatolea mfano ya tabia hasi ambazo ziko katika maumbile asilia. Tukapitia aya Mwenyezi Mungu anaposema innal insana khuliqa halua, kwa hakika ya binadamu wameumbwa hali ya kuwa na papatiko. Idha masahu sharru jazua wa idha masahu alkhairu manua illa almusallin. Anapofikwa na shari huwa ni mwenye kuhuzunika, mwenye kufadhaika, na anapofikwa na kheri anakuwa ni mwenye kuizuilia, hayuko tayari kushare na wenzake. Hii ni tabia ya binadamu katika asili yao. Illa almusallin, labda umkute mtu mwenyewe anatekeleza ibada ya swala, tena swala yenyewe alladhina hum fi salatihim daimun, hiyo swala yenyewe si ya kukatiza katiza, amedumu daima katika kuitekeleza ibada ya swala. Huyu hii swala inaweza ikamrekebisha akaondokana na vitabia hivi hasi na akawa na tabia ya ukarimu tofauti na asili ya kawaida. Na katika aya nyingine Allah asema wa kana al-insanu qatura, na binadamu kwa asili yake ni mbinafsi, ni mchoyo. Hiyo ni asili. Kuwa mchoyo haihitaji wewe ujilazimishe, lakini kutoa ni lazima ujilazimishe. Kwa hiyo sifa za kicha Mungu zinahitaji ujilazimishe, lakini sifa mbaya hazihitaji kujilazimisha, it's natural, zipo kiasili katika maumbile. Kama hazikulelewa nafsi kuondokana na vitabia hasi, huyu mtu anadumu na tabia hasi mpaka anakuwa mtu mzima. Mtu anakuwa mchoyo mpaka anakuwa mtu mzima. Kwa nini? Hakulelewa na mwongozo kutolewa kwenye vitabia hasi kwenda kwenye tabia chanya. Sasa tukasema uchamungu ni sifa, si kitu kinachoelea elea. Unaichukua sifa kama Allah alivyoitaja, unaiweka sehemu, unaitathmini ukiyatazama maisha yako ya kila siku.
Na katika aya tulizozichukua tukasema tuangalie aya kwa mfano kuanzia 133 ya Suratu Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Nafanyeni upesi upesi kuyaendea maghfira ya Mola wenu, kuuendea msamaha wa Mola wenu, Mola wenu mlezi, na pepo ambayo upana wake tu ni sawa na upana wa mbingu na ardhi. Pepo hii wameandaliwa watu wenye tabia ya kumcha Mwenyezi Mungu. Baada ya aya hii zikaja sifa sasa za kuutafsiri ucha Mungu, ili mtu asijitengenezee ucha Mungu wake. Allah anaondoa mazingira ya watu kujitengenezea ucha Mungu, na ukadhani kwamba ni mcha Mungu, ukafika kwa Allah ukakuta hakuna kitu. Allah anatuambia, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Je, tukufahamisheni watu waliopata hasara katika haya maisha ya dunia? Ni wale ambao wamepoteza muda wao katika hii dunia wakijidhania kwamba wao wanafanya wema. Wao kwa kujidhania wanahisi wanafanya wema, lakini kwa Allah hawatambuliki. Na viko vitu vingi watu wananasibisha tu na uchamungu na watu wanafanya, lakini kwa Mwenyezi Mungu si ishu. Kwa hiyo Allah anachukua fursa ya kuainisha zile sifa ili kila mmoja hii sifa ajikague kama amepambika kwayo. Akijikuta hajapambika kwayo, basi hakuna shughuli nyingine ambayo itakuwa imshughulishi kama kujipamba na hiyo sifa. Na sifa ambayo tuliitazama namba moja, alladhina yunfiquna fi sarai wa dharai. Tukatazama dhana ya hasira na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomtukuza mtu mwenye kujizuia na hasira na kumdhoofisha mtu ambaye ni mtu wa kupaniki muda wote. Lakini pia tukaangalia kwa pamoja madhara yanayoweza kusababishwa na tabia ya kuendekeza hasira. Moja, tukasema hasira huvunja heshima ya mtu na kuharibu haiba yake. Mbili, tukasema hasira huchochea mtu kufanya maamuzi hatarishi, ikiwa ni pamoja na kuua kinyume cha sheria. Lakini tatu, tukasema hasira huvyaza uwezo wa kufikiri kabla ya kufanya maamuzi. Kwa lugha nyingine, humfanya mtu awe na uoni mfinyu. Lakini tukasema hasira zikiendekezwa hufunga milango ya kupokea nasaha njema. Tukasema pia hasira hupindisha haki ya wazi na kuharibu amali ya mja kuondokewa na ikhlas. Hasira husababisha maradhi na hatimaye kuwa sababu ya kifo, hasira. Lakini tukasema hasira huondoa na kudhoofisha mahusiano mema ya kijamii miongoni mwa wanadamu. Na baadaye tukasema kiujumla hasira hutokana na sheitani, na kila litokanalo na sheitani lina madhara makubwa kwa mtu binafsi na kwa jamii. Tukasema tutakapokutana sasa tutafute tiba ya hasira.
Hasira ni jambo la asili. Jana tumeona huwezi kukasirishwa usikasirike, lakini tunatofautiana sana kwenye kureact. Ule msukumo wa hasira unapokuja, namna yetu ya kukabili hali ya hasira inatofautiana, na hapa ndipo tunapolelewa na Qur'ani, inatufanya tuwe moderate. Tunakasirika ndiyo, lakini hasira zetu zisifanye maamuzi ambayo yataleta maafa kijamii. Mazoezi ya kupunguza kasi ya hasira. Unajua, tunapozungumza kila mtu anajijua kiwango chake cha hasira, na mwingine anasema mimi ananijua, zikishanipanda siambiliki. Sasa unatakiwa uambilike. Muislamu zikishakupanda lazima uambilike kwa mujibu wa Qur'an. Na hizi sifa tukasema ndizo sifa za mafanikio. Hizi sifa hizi ndizo sifa za mafanikio. Kama ni mtu anataka kuanzisha kampuni yake, anatafuta watu watakaomletea mafanikio katika kampuni. Tukisema kwamba ajipambe na sifa za uchamungu, manake ajipambe na hizi sifa. Ukibahatika kumpata mtu anayekukampani lakini amepambika na sifa hizi, umebahatika. Ukibahatika kumpata mwenza ambaye ana sifa hizi, umebahatika. Sifa za uchamungu ni sifa za kawaida zenye kujenga mahusiano mema kijamii, ili mtu aweze kufanikiwa katika dunia yake na akhira yake. Sasa tukasema sawa, Mwenyezi Mungu anataka tujiepushe na hasira, lakini kila mimi nikijitathmini nahisi ni mtu wa kuhamaki. Na mwingine anakwenda hivi, naomba unisaidie mimi nifanyeje ili nipunguze hasira. Kila mtu anaijua hasira yake. Kuna mtu akipandwa na hasira, yani anahisi amebanwa, hana namna. Kwetu sisi ambao tunadili na watu, wakati mwingine katika kukanseli, ukishamuona huyu mtu ni kwamba amebanwa, inabidi umchochee alie. Akilia sana ndio mnapata nafasi ya kuongea, kwa sababu hamtaongea yani kwa hiyo inabidi umchochee mpaka alie, ili akishalia sasa ile fundo linashuka, sasa mnaanza kuongea. Hasira. Sasa sawa, hii sifa ni sifa muhimu sana, tutakuwa tujipambe nazo, lakini sasa inakuja kwamba wakati nazungumza mimi kila nikijitathmini nahisi hasira mimi siwezi kucontrol. Nafanyaje? Uislamu unaweza kunisaidiaje mimi nikapunguza kiwango cha hasira? Ndio tukasema sasa ziko maabara katika ngazi ya nadharia, lakini pia katika ngazi ya vitendo. Kwa watu ambao wamebahatika kwa namna moja au nyingine kushiriki mafunzo ya jeshi au kwa kufuatilia, ima kwa kuingia mwenyewe au kwa kufuatilia mafunzo ya jeshi. Jeshi hizi za kawaida hizi, moja katika kitu ambacho wanatraini askari wake ni kuepuka kukasirika. Tunakubaliana? Ha? Wanakufanyia vituko ambavyo yani hasira itakuisha tu.
Hata wale waliopata bahati ya kwenda JKT miezi michache, yani ile miezi michache, kuna mtu anaweza kuwa ameshiriki JKT hivi karibuni hapa. Kaka umeshiriki eh? Eh? Unaionaje?
Ni training ya kutoa hasira kweli, ni training yenye kero za kuondoa hasira.
Eh? Kabisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanataka mafanikio. Yaani wewe kulala unaimba usiku kucha, tunafanya tu hivi. Unaimba tu nyimbo hazina maana, hazina nini, lakini yani wewe hamna kulala, yani unafanya tu hivi. Hii kufika tu, kumfika kwenye dimbwi la maji machafu anakuambia ingia humo. Ukichelewa kuingia wanakuingiza wenyewe. Wana train uondokane na hasira. Na kweli unaenda baadaye unazoea, yani inakuwa ni kitu cha kawaida. Ukiamrishwa unatii tu. Eh? Kwa hapo Mwanza sijui kwa nani sehemu za training za jeshi wapi. Lakini kwa mfano nilikuwa nafundisha chuo kimoja cha Monduli Arusha, chuo cha serikali. Sasa ukienda pale sehemu ya Monduli ya nani ya makao ya jeshi. Unakuta ni mtu mzima, yani kuna mtu yuko anafanya anakukimbiza tu na kiboko, anakutia kwenye hizi nini hizi za barabarani hizi. Kwenye mitaro anakutia humo, anakuingiza mle ndani, unaingia unakaa tu hivi. Ni mtu mzima, alafu anayekutrain ni mtoto kijana wa kawaida yani. Sasa wewe kasirika nini? You are trained, unalelewa huko baadaye utakuwa ulete mafanikio makubwa. Hawezi kuleta mafanikio makubwa mtu ambaye ana panic kila wakati. Unakwenda kukabidhiwa bunduki, utakabidhiwa bunduki wakati ni mtu wa kupanic, utaua watu. So you have to be trained. Upunguze hasira, uwe na uwezo wa kumudu mpaka ufike pale upewa maelekezo, sasa fanya hivi. Lakini kama hujawa trained, watu wangekufa sana tu, kwa sababu unakwenda maeneo fulani kushughulika na jambo fulani, unakabidhiwa bunduki, alafu utakutana na mtu anaku. Sasa ili kulinda uhai wa watu, lazima watu wawe trained, waondokane na hiyo tabia ya hasira. Hasira ni kitu kibaya. And it's true. Wanakwenda wakati wanakufanyia hayo wanacheka, wanakucheka yani. Wakati wanakufanyia hayo, anakumwagia maji machafu alafu anakucheka. Unapewa kazi ya kujaza pipa kwa kutumia kifuniko cha soda, na utafanya tu. Inamwagwa kilo moja ya mchele pale, naambiwa okota punje moja moja unapeleka kule mpaka mchele uishe. Utakasirika mpaka hasira ikuishe tu, itakuisha tu. Na wao wana unavyokasirika wao wanakucheka, na najua itaisha tu. Na baada ya muda kidogo inaisha kweli. Unakuwa ni mtu mzuri tu. Ukielekezwa unafuata tu. Kwa hiyo sio sifa ndogo. Kujiepusha na hasira sio sifa ndogo. Ni sifa inahitaji kujilazimisha ili uwe mcha Mungu na ili uweze kufanikiwa. Sasa tukija kwetu kama Waislamu tunafanyaje? Twende jeshini tukatolewe hasira au tunafanyaje? Ili kudhibiti hasira na kuepusha madhara yatokanayo na hasira, inashauriwa kujilazimisha kufanya yafuatayo. Ukikasirishwa ili hali umesimama, kaa chini. Hasira za mtu aliyesimama na aliyekaa ni tofauti kabisa. Sijui kama mlishawahi kuliangalia vizuri, ila hasira ya mtu aliyesimama na mtu aliyekaa ni tofauti kabisa.
Hata mwalimu akiwa anazungumza na mwanafunzi anamkaripia, anambia nisimame, unajua nisimame. Au hata mzazi anaweza kuwa anaongea na mtoto wake amekaa, akitaka kumtisha yule anambia nisimame, anambia ah, baba usisimame. Kwa nini? Kusimama kuna effect, kuna athari kubwa zaidi kuliko kukaa. Kwa hiyo ukiwa umesimama ghadhabu ikakuingia, ni rahisi kureact kuliko unapokuwa umekaa. Kwa hiyo unapokuwa umekaa utakuwa na hatua ya kutakiwa usimame ili uongeze mashambulizi. Kwa hiyo Uislamu unatushauri ukikasirishwa ili hali umesimama, kaa chini. Hasira zikiendelea, lala. Mwenye hasira aliyekaa na aliyelala ni tofauti. Kadri atakavyoongeza kitendo kingine, ile hasira ndio itakavyokuwa inaongezeka. Umekasirishwa, umesimama, kaa, unaona inaendelea, lala. Hali isipobadilika, nenda kachukue udhu. Kama mnakumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibilisi alienda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika darsa. Kama hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anadarasisha, Mwenyezi Mungu akamwagiza Ibilisu lain akatembelee darsa la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akafika kwa nje akabisha hodi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ashajua nani yuko nje, anawauliza masahaba, mnamjua anayebisha hodi? Kasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume ndio wanajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa innahu ibilisu la'in, huyu ni mgeni katika darasa letu leo na ni Ibilisu al-la'in aliyelaaniwa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, amejileta mwenyewe, ataadhali an aqta ra'sah, unanipa ruksa leo nimkate kichwa, upuuzi wa kupotezana uishie leo? Mtume sallallahu alayhi akamwambia, mahala ya Umar, tulizana Umar, yako mambo tunahitaji kujifunza. Akaeleza sifa zake Ibilisi pale, baadaye akamruhusu akaingia, akajieleza, nimetumwa na Mwenyezi Mungu uniulize maswali na nikujibu kwa ukweli, nikidanganya Mwenyezi Mungu ataniyeyusha kama jivu, na mimi bado nahitaji kuishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza maswali. Moja alilomuuliza akamuuliza, man abghadhu nnasu ilaika, ni nani unayemchukia katika hii dunia, hasa unamchukia chukia dhati? Akamwambia anta ya Muhammad, kwa sababu anatakiwa aseme kweli. Akaambia thumma man, kisha nani? Asema waman huwa ala mithluka, na yule anayefanya juhudi kukujua na kukufuata. Thumma man, akasema shabun taqi wahaba nafsahu lillahi ta'ala, kijana ambaye ni mcha Mungu, nafsi yake imeshikamana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma man, akasema asaimu hata yaftir, aliyefunga mpaka afuturu. Kwa nini huyu simpati kabisa kipindi chote anachokuwa amefunga? Asema thumma man, kisha nani? Asema almutamassiku bilwudhui, ni mtu ambaye anadumu na udhu muda wote anapokuwa na udhu, mimi siwezi kumuingia nikamshawishi nikampata, simpati. Kwa hiyo ukija hapa ndio tukasema ukiona umesimama ukakaa ukalala bado katie udhu, Ibilisi hawezi kukushawishi tena.
Ikishindikana, nenda ukaoge. Ni hatua hizi za kukulea na kunilea mimi, tusije tukafika pahala tukareact. Kwa mfano watu wa uchumi ambao wamelenga kufanikiwa pakubwa katika masuala ya kiuchumi, moja ya kitu ambacho wamejiwekea ni kutunza, kuwa makini katika matumizi unayoyafanya. Sawa sawa, eh? Kuwa makini katika matumizi unayoyafanya, ikiwa ni pamoja na kuwa na sababu ya kununua kila unachokinunua. Kuna mtu ananunua kitu baadaye anajiuliza nimenunua cha nini? Kwa hiyo wao wanasema ukitaka kununua kitu jipe masaa 72. Jipe masaa mangapi? Masaa 72 kabla ya kununua. Wasema hivi, is it really kwamba hii kitu mimi nakihitaji? Kipotezee kwanza. Kama ni hitajio, kitaendelea kuzunguka kichwani. Baada ya masaa 72 utakuwa umeshapata reality kwamba nakihitaji au sikihitaji. Itakusaidia kuto waste pesa, kutopoteza hela katika mambo ambayo hayakuwa na msingi kwako. Time, jipe muda. Mtu anapitisha kiatu, umekiona kinapendeza, kizuri, ndio inawezekana kweli hela unayo kwa wakati huo, but do you need it? Unakihitaji? Is it necessary? Ni muhimu kiasi hicho? Kwani usipokinunua kwa wakati huo huwezi kukipata tena? Jipe saa 72, baadaye utagundua wala ukihitaji. Baada ya kuwa kimeishapita ndio kishapita, kilipita tu kikakupa tamaa. Kwa hiyo ile hela utakuwa umeisave, utafanyia kitu kingine. Hawa ni watu wa hela, watu wa uchumi. Tunapokuja pia katika kumjenga mtu ajizoezeshe katika maisha ya kupunguza hasira, anatakiwa ajipe time. Hizi process zote ni za kumlinda huyu mtu asije akafanya reaction. Alikuwa amesimama akakaa, akahisi inaongezeka akalala, anaona bado anakwenda kutia udhu, anahisi hasira bado inampa maji na shetani. Shetani kaumba kutokana na moto, na maji yanazima moto. Kwa hiyo shetani pale hana nafasi. Tunaelewana? Baada ya hatua zote hizi, ikiwa hasira haishuki, tunafanyaje? Ukiona umepitia hatua zote hizi bado hasira haishuki, usitafute mchawi, wewe ndio utakuwa shetani. Wewe ambaye hasira haikushuki, we usitafute shetani mwingine. Shetani wa kijini ashakufa zamani huko, ashaondoka, ashakuacha. Sasa nafsi yako pale ndio shetani. Pale shetani anabaki kuwa ni wewe ambaye baada ya hatua zote hizi bado hasira haiishi, wewe ndio unabaki kuwa shetani. Ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa habari ya mtu anaumwa tumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia kampeni asali, akapewa asali, akazidi kuendesha. Wakarudi, Mtume asema mpeni asali. Mara ya tatu Mtume asema mpeni asali. Waliporudi mara ya nne Mtume asemaje? Kaliambieni tumbo lake linaongopa, na Mwenyezi Mungu kasema kweli. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fi shifa'u linnas. Na Mwenyezi Mungu ameteremsha wahyi kwa nyuki jike, Anitakhidhi min aljibali buyuta, akaambiwa nyuki, nenda katika milima utengeneze majumba. Wa minashajari, na katika miti. Wa mimma yaarishun, na katika maeneo mbalimbali ya makazi. Thumma kuli min kulli thamarat, kisha uende ukipita unadonoa katika kila tunda, unafanya mchanganyiko. Fasluki subula rabbiki dhulula, utengeneze mchanganyiko wa haya matunda katika namna ya kipekee kwa maelekezo aliyopewa. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu, kutoka katika matumbo yake nyuki sasa atakuwa na uwezo wa kutoa kinywaji chenye rangi tofauti. Fihi shifau linnas, kinywaji hiki ni dawa kwa watu. Sasa Mtume anasema mimi naelekeza unywe asali ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu tumbo bado halijakoma, liambie tumbo liongo, alafu Mwenyezi Mungu akasema kweli kwamba asali ni dawa, ile tumbo likakoma kabisa. Kumbe ile sehemu za mwanzo ilikuwa ni reaction ya kawaida tu, ambao kwamba ukianza kunywa dawa inakuja reaction ya kawaida. Kwa hiyo ilipofika muda ambao ni stahiki, likaambiwa tumbo liache uongo, likasimama kabisa. Sasa likewise, kama Uislamu unaelekeza ufanye moja mbili tatu, haiwezekani ikafika pahala kwamba haya mafundisho yakawa ndo hayafanyi kazi. Wewe ndo utakaye kuwa muongo, kwa hiyo wewe ndo utakaye kuwa shetani. Lakini katika utaratibu wa kawaida, ukiwa na ikhlasi na dhamira njema kabisa ya kuyafanya haya, hakuna namna, lazima hasira itashuka. Tunaelewana jamani? Hii ni sehemu ya tunasema ni nukta ya kwanza au mazoezi ya kwanza. Sasa hivi vitu haviji natural. Kukasirishwa ukakasirika vizuri, alafu ukasema nasikia hasira inaongezeka, ukasema ngoja nikae. Hii jambo la kicha Mungu, lazima ujilazimishe. Unahisi bado hasira, wasema ngoja nikalale. Unalala unaisikia inazunguka tu bado, nenda katie udhu, ikibidi swali hata rakaa mbili, bado unaiona, nenda kaoge. Yaani mpaka uje kumaliza yote haya, hasira hamna namna, lazima itakuwa imeshuka. Hata aliyekukasirisha tayari ushakuwa naye mbali. Namna ya kujitrain kuondokana na hasira. Kwa mfano, katika watu wanaoshughulika na binadamu kama vile walimu au wazazi nyumbani, tunashauri ukipandishwa hasira na ukahisi kwamba imepanda, hebu achana naye, kwa sababu wakati hata kama umekusudia kumwadhibu utapitiliza. Kwa hiyo mpe time, ondoka, jipe time. Kama kutakuwa na sababu ya kumwadhibu itakuja tena baadaye, wakati umeshafanya, umeshatulia. Umeshatulia. Katika level ya kawaida, kuna watu wamemwambia Mwenyezi Mungu, in kana hadha huwa alhaqqu min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim. Allah alifanyaje? Makuraishi wanamwambia Mwenyezi Mungu, kama kweli wewe ni Mungu wa haki na wewe ndio uliyemtuma Muhammadi awe mtume na Qur'ani ni kitabu chako na ni haki inayotoka kwako, basi tushushie mvua ya mawe itupige, au tuchagulie adhabu yoyote ambayo ni kubwa kabisa itushike, tuamini kama kweli wewe ni Mungu. Unaona unavyopandishwa hasira. Mwenyezi Mungu akafanyaje? Hivi ni kweli Mungu alikuwa hana uwezo wa kushusha hiyo mvua? Anauliza, alikuwa hana uwezo wa kushusha mvua? Mwenyezi Mungu yani hana adhabu kali ambayo akiishusha wataisensi?
Yani wataihisi kwamba kweli ni adhabu. Lakini Mwenyezi Mungu asema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, lakini Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwaadhibu hali ya kuwa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam bado unaendelea kuwalingania. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, wala Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu hali ya kuwa wengine wanaendelea kuleta istighfari. Yani unakufuru, unasikia wenzako wanasema mpaka wanasema hapa tumepitiliza, na Mwenyezi Mungu akaiacha, akaipotezea. Na ukitazama kwa falsafa nzuri ni kwamba pale Mwenyezi Mungu alipoacha kushusha ile adhabu, ndipo uungu wake ulipokuwa. Kama angekasirika akaiteremsha ile adhabu, manake uungu wake ungekuwa umeishia pale. Kwa nini? Kwa sababu kumbe Mungu naye ana paniki. Yaani tumempanikisha naye akapaniki. Kumbe Mungu afanye mambo yake kwa mipango yake, anapanikishwa naye ana paniki. Lakini yani kumbe uungu wake Mungu anauthibitisha kwa yale tukimwelekeza, naye anafuata nao mwelekeza ili athibitishe uungu wake. Kwa hiyo Mungu wa mashaka mashaka. Sasa haya unayatoa unaleta kwenye maisha yetu ya kawaida. Ni mwanamke nyumbani zimempanda, afakwambia nimekwambia kama mwanaume niguse. Wewe si mwanaume? Wewe si mwanaume? Niguse. Ehe. Wanaume wako wewe unatafsiriwa na kumgusa yeye. Eh? Wanaume wako unatafsiriwa na kumgusa yeye. Usipomgusa huyu mwanaume. Vinginevyo ni kudhoofisha wanaume wako. Ukimgusa tu umejidhoofisha. Kumbe wewe, yani tafsiri ya wanaume wako wewe ni kunigusa mimi. Ndio tafsiri. Badala yake wewe unamwangalia tu, unatabasamu. Alafu unamwacha. Alafu atajua baadaye wewe mwanaume au sio mwanaume. Si ndio? Likewise na mwanafunzi na amwambie mwalimu, asema ni kama kweli wewe mwalimu nipige. Mkono huu hapa niguse. Na unathibitisha ualimu wako kwa kumgusa. Ni shida. Kwa sababu kwa kipindi kama hicho kwanza utakuwa uko tempered. Kwa hiyo hata ile misingi ya ualimu wako wenyewe hautaichunga. Na unaweza kusababisha maafa makubwa. Kwa mazingira kama yale, unachofanya ni kama Allah alichofanya. Unamuignore kwanza, give them time. Alafu kwa wakati wako utajua kwamba sasa naweza nikamwadhibu kwa namna gani bila kuvunja mipaka ya Uislamu na bila kusababisha maafa makubwa. Tunaelewana jamani? Lakini jambo la pili ambayo inaweza pia kutusaidia ni kuwa mwingi wa kupitia Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na mafundisho yake utakutana na namna Allah na mitume wake walivyokabiliana na watu jeuri wenye kupandisha hasira, lakini walikabiliana nao kwa namna iliyo bora bila kuathiri malengo kusudiwa, kama tulivyoona kwa Makuraishi na Mwenyezi Mungu. Ukienda kwa masahaba, kuna mtu anamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, anamwambia Rasulullah, leo nimeamka na hamu ya kuzini, lakini kasema siwezi kuzini mpaka nipate kibali chako. Kwenda kuchukua kibali cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kwenda kufanya zinaa.
Wewe fikiria tu, ni mzazi, mtoto anakuijia hivyo, baba, yaani leo nimeamka nahisi nahitaji kuzini, lakini nasema nitaendaje kuzini bila kupata kibali cha baba? Utachukua hatua gani? Na ikiwa hizi mwalimu kwa mwanafunzi itakuwaje? Itakuja swali la kwanza itakuja, wewe umechanganyikiwa nini? Umechanganyikiwa, akili yako nzuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua kawaida, akamuuliza maswali ya msingi. Akamuuliza, wewe unaye mama? Akasema yeye ninaye. Unaonaje kabla wewe hujaenda tumtafute mtu akashughulike na mamako? Akasema Allahumma jalni fidaka, Mwenyezi Mungu naomba unijalie sije katoka katika maisha, niweke mbali kabisa. Unaye dada unaye shangazi wote anasema hataki. Asema sasa wewe unataka ukalale na nani ambaye ni mwanamke lakini sio mama wa mtu wala sio dada wa mtu wala sio shangazi wa mtu? Sikiliza, kama ulivyochukia ndugu zako wewe kufanyiwa hivyo, ndivyo ambavyo watu wote duniani wanachukiwa kufanyia hivyo. Asema tangu siku hiyo nilichukia kitendo cha zinaa. Ameuliza swali ambalo linamjazibisha, lakini alikul, akaenda naye kawaida kiakili. Kwa hiyo kupitia Qur'ani utakutana na watu jeuri, utakutana na watu jeuri. Unakutana na Namrudhi, anamwambia Ibrahimu alayhi salam. Ibrahimu anasema Mola wangu mimi anahuisha na kufisha. Namrudhi anasema kwa hiyo mimi siwezi kuhuisha na kufisha. Akaita watu wawili, ambia we njoo, we muue huyu. Anaamrishwa na mtu anauawa. Alafu ambia wewe nimekuacha huru. Ibrahimu, umeona mimi naua na kuhuisha. Jeuri ya hali ya juu kabisa. Ukipaniki unachukua jiwe. Ibrahimu akasema okay, tukubaliane kwamba hilo umeshinda. Umeona? Akasema okay, sawa, hilo umeshinda. Inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib. Hamna kupaniki. Asema hilo tujalie umeshinda. Na lingine, Mola wangu mimi Mwenyezi Mungu ulitoa jua kutoka mashariki, mimi nataka wewe ubadilishe mfumo, ulitoe magharibi liende mashariki. Isi katumia ujanja, ameweza ameonyesha, na hapa tumia ujanja. Mwenyezi Mungu anasemaje? Fabuhita, akapigwa na butwa kwa swali lile. Fabuhita alladhi kafar, akapigwa na butwa yule kafiri. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kupaniki, unaweza kushindwa pia kumwelimisha mtu. Na wakati mwingine mtu anakuingiza hasira ili lengo lako lisifikiwe. Sasa wakati ulipofika, Mwenyezi Mungu alipokusudia kumwonyesha kwamba sasa muda huu umetosha, aliona habari yake. Aliona habari yake. Kwa hiyo tuwe wengi wa kupitia Qur'ani. Qur'ani hii itakukutanisha na watu wengi, namna walivyokabiliana na hali tofauti katika hali ya kukasirishwa, lakini na namna walivyochukulia utaipata vizuri. Lakini ukipita kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia utakutana na mambo mengi, utakutana na uvumilivu wa watu katika maudhi tofauti. Ile habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana jirani yake, kila asubuhi yule jirani anakuja anajisaidia katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanyaje? Anazoa na kwenda kumwaga. Na jambo likazidi sana. Alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwambia, lakini ni ujirani gani huu jirani yangu? Huu ni ujirani gani huu? Lakini Yule bwana akaendelea nini, anatafuta shari, anabonyeza button ya hasira ilipo, ureact. Lakini Mtume anaona bado kuna namna iliyo bora zaidi kabla ya kufika kwenye reaction. Na mpaka alipoumwa yule bwana, Mtume sallam amekuja kujua kwamba kumetokea siku tatu mfululizo sijazoa hapa, kumetokea nini? Ndio anaambia jirani yako anaumwa. Sasa Mtume ndo akapata fursa ya kwenda kumtembelea. Akamwambia, unajua mimi kujua kama unaumwa nimeona ile unafanya kila siku haujafanya. Sasa ndo nikasema niulizie, ndo akaniambia unaumwa, pole sana bana. Akafikisha na meseji yake pale. Sasa baada ya pale of course lazima ujirudi. Kwa kiujumla utakutana na watu namna walivyokuwa wanachokoza watu na namna reactions zilivyokuwa zinafanyika. Lakini kuwa mwingi wa adhkari na dua kwa Allah ili akupe moyo wa uvumilivu. Jambo namba 3, kuwa mwingi wa adhkari na dua kwa Allah akupe moyo wa uvumilivu na akuepushe na hasira zenye kuleta madhara. Binadamu hajimudu peke yake. Binadamu anahitaji hidaya. Binadamu anahitaji Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukijijua kama mimi nakuwa ni mtu wa hasira, mimi nakuwa mlilie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akupe hasira lakini isiyokuwa na madhara. Kuna mambo mengine of course lazima, hasa yale yanayohusika na dini, lazima yakupe hasira. Lakini namna ya kureact, uombe hekima, Mwenyezi Mungu akupe uvumilivu na kuepushe na hasira zenye kuwa na madhara, kuleta adhkari na dua. Lakini tujitahidi pia kutoa nafasi ya akili kufikiri juu ya jambo lolote kabla ya kufanya maamuzi. Jipe muda kwa maamuzi yoyote unaokusudia kuyafanya, jipe time, fikiria madhara yanaweza kutokea, nayo inaweza kukusaidia. Lakini jambo lingine, jiweke karibu na watu wenye mwenendo mwema wa kumiliki hasira na ujiepushe na kusuhubiana na watu waovu wenye kuchochea ugomvi na uhasama miongoni mwa watu. Jiweke mbali. Kuna watu ukinasa kwenye mtego wao huchomoki. Hasira itakupanda tu. Jinasibishe na watu ambao ni wa kawaida, watu ambao mnanasibiana katika mambo ya kheri, na ujiweke mbali na watu ambao ni wachochezi katika mambo ya shari. Jifunze kupotezea mambo madogo madogo, na jifunze kuwa mwepesi wa kusamehe kuliko unavyopenda kusamehewa. Hilo ni jambo lingine. Si kila kitu lazima umind. Si kila kitu lazima uchukulie, kwa kila kitu lazima uchukulie. Baadhi ya vitu potezea. Kweli unaviona, lakini ukiangalia vina madhara makubwa na nini, potezea. Kimaindi kila kitu, hutaweza kubeba kila kitu. Jifunze kupotezea. Ukisema unaweza kubeba kila kitu, itakuumiza. Kwetu walimu lazima wakati ukipita ukiwa mashuleni, njia ya kuelekea bwenini, njia ya kuelekea nyumbani kwako inapita kwenye mabweni ya wanafunzi. Wakati mwingine inabidi ukwepe mabweni, yani kwa sababu utakutana na vituko huko. Kwa ile njia wakati mwingine unaikwepa ili usikutane nao tu, kwa sababu ukikutana nao utataka ushughulike na kila ulichokiona. Unaweza kukuta wanafunzi wamekaa sehemu, alafu kuna mwanafunzi yuko anamuigilizia mwalimu. Hivyo ni vitu maina, ni vitu vidogo vya kawaida. Hata Ukikuta unaigilizwa wewe, yeye iache, potezea kama hujaona, afu pita tu. Na ukitaka kumind sasa mnamwiga nani? Yaani itakuwa ni issue kubwa. Viko vitu ambavyo tunasema vikitokea ni lazima uoneshe seriousness. Lakini viko vitu vingine ni vya kawaida, potezea. Na katika mambo yanawadhuru watu wengi ni kujali kila kitu. Kila kitu. Jifunze kupotezea baadhi ya mambo madogo madogo, na ujifunze pia kuwa mwepesi kusamehe kuliko unavyopenda kusamehewa. Lakini kuwa mwingi wa kusoma machapisho ya ushauri nasaha na saikolojia za watu kwa mazingatio. Kama Mungu amekujalia unaweza kusoma na kuandika, basi ni vizuri uwe mwepesi. Soma machapisho yanayohusiana na saikolojia ya binadamu. Nafikiri tutakuja kuiona vizuri saikolojia ya binadamu wakati tunaangalia sifa ya kusamehe ambayo iko mbeleni hapa. Epuka hata ikibidi kuondoka katika mazingira yanaweza kushawishi kupanda hasira. Jilazimishe kutabasamu wakati wa kuudhiwa na kuleta istighfar. Kuna maudhi mengine ni ya kawaida, yanakuja ni maudhi, lakini kadiri utakavyo wanasema ukauweka uso wa mbuzi, ndivyo itakavyo kushughulisha. Sometimes kuna mtu anakukera, wewe unamuonea huruma, unampa zawadi ya tabasamu, ndani unafukuta, lakini unajitahidi kutoa tabasamu ili kupunguza ile kasi ya hasira. Na wakati mwingine inaweza kuwa ni funzo kwake. Amekusudia kukukera, alafu wewe ukudhihirisha ile kero yake, ukadhihirisha kinyume chake. Inaweza kuwa ni sehemu pia ya yeye kujifunza.